Hii ndio ajabu. Inaonekana hata ndugu wakamsahau kama vile walivyokusahau wewe. Pengine umekaa na magonjwa siku nyingi, mwisho umewachosha, kwa wakaamua kukuacha, hawajali tena. Na huyu wakamweka, wala hakuna aliyekwenda kwamba angalau labda tukawepo pale tumbebe mzega mzega, wakati malaika atakaposhuka tumtupie ndani. Hakuna hata mmoja, wakabaki huko huko kama vile umebaki hivyo hivyo. Tabu ni zako, unasumbuka, hakuna anayekuhurumia. Kwa sababu gani? Hakukuumba, hana faida zako nawe. Tabu ni ya kwako. Ndio maana duniani mwanadamu ajipiganie mwenyewe. Haleluya! Hakuna wa kukupigania, sema amen. Hakuna wa kukuhurumia, ni wewe peke yako. Uyapiganie maisha yako mwenyewe, umtafute wa kukusaidia mwenyewe. Tabu ni yako mwenyewe, shida ni yako mwenyewe. Haleluya! Ikawa ni shida na kwa nasibu. Haleluya! Yesu akajua, sema Yesu akajua kwamba katika huko Bethsaida yuko mtu ameenda ameishi miaka yote kwa mateso na hakuna wa kumhurumia. Kila mmoja anajihurumia mwenyewe, hakuna mwenye huruma. Haleluya! Yesu akafika pale akamkuta mmoja, naona kama alikaa pengine, akaona malaika anashuka anachukua maji, wanarukia, anamtazama yule anafurukuta pale, yuko hapo hapo. Anakuja mwingine, malaika anashuka anatibua, hivyo hivyo. Mwisho akamuuliza, je, wataka kuwa mzima na wewe? Haleluya! Hili ni swali ambalo Yesu anaweza kukuuliza jioni leo. Je, na wewe wataka kutoka kwenye shida ulionayo? Unataka au hutaki? Lazima ujibu kwamba nataka au hapana. Kwa sababu Yesu halazimishi. Anataka aone, je, unataka kweli, unamaanisha kutoka kwenye shida ulionayo au unapenda kuishi nayo? Mwingine anasema, kwani kuna nani anapenda shida? Au kuna wengine wanapenda shida. Kuna mmoja alikuwa amefunguliwa jela, ukatolewa msamaha. Alipotolewa msamaha akatoka, kesho tena akaenda kuiba. Wanamwambia, vipi unaiba? Ah, mimi nimezoea kule ndani, kwa sababu kule kuna chakula cha bure, hata huwezi kununua godoro, unalala bure, unaamka bure, unakula bure. Sijui alikuwa mkubwa huko, sijui hata sijui. Wanapenda, amezoea, mwisho amekuwa chronic wa gerezani. Hata ungemfunga hajihurumii, anataka afie gerezani. Inawezekana hata wewe unataka ufie gerezani kwa sababu ya vitu vinavyokuzunguka ambavyo vinakuzuia usipate msaada wako. Umekaa hivyo hivyo, lakini sikia habari njema za jioni leo. Yesu anapita jioni leo, anauliza, je, unataka na wewe upate majibu? Unataka utoke kwenye shida yako au unapenda kuendelea kukaa hapo? Anajua kabisa una nguvu. Yesu anafahamu kwamba huwezi kutoka kwenye dhambi hiyo, hata ungetaka, hata ungesema hii dhambi mimi sitaki, sitaki, kesho sirudi, utashangaa umetenda tena. Yuko mmoja alisema mimi sitaki, kwa sababu alikuwa anakunywa pombe, alafu akilewa anajiharishia, anajisaidia, nyumba yote inajaa matapishi. Mke wake alikuwa amemkimbia, amebaki peke yake. Kwa nyumba yake inatapakaa matapishi, kinyesi, mikojo, amekunywa gongo. Akiamka asubuhi afahamu zimerudi, anaona chumba kizima kinanuka, hakuna Tembea. Na kwa kuwa amepanga ilikuwa shida, na mimi nilipanga nyumba hiyo siku moja. Wanachelewa kuamka, maana nasikia aibu, atabebaje maji, nguo zenyewe zimechafuka, chumba chenyewe kimoja, lazima apige deki mwenyewe, nayo madudu atapelekaje? Atakusanyaje akatupe kwenye takataka? Wanangoja wote wameenda kazini, inabidi achelewe. Kilichomsaidia ni kwa sababu alikuwa amejiajiri. Wanaweza kuchelewa hata kwenda kazini, alikuwa na shughuli zake. Kwa akitoka anaanza kupiga deki. Siku moja mimi nimeenda nikakutana naye, anafikiri wote wameenda, kumbe mimi nimerudi. Nikakuta sasa matakataka yanamwagika mlangoni, anasafisha. Nikamwambia vipi? Akasema we ushukuru wewe wenzangu, ni tabu tu bwana. Kaambia wewe umtafute uokoke umpate Yesu. Akasema na mimi nayo dini. Kaambia dini imekusaidiaje? Mbona unabugia tu kangara na huchagui chochote tunakula? Haya ndio matokeo haya. Umesaidikaje? Huoni sasa tabu hii? Kwa nini hana nguvu za kutoka? Anamtafuta, anataka apatikane mwenye nguvu wa kumtoa hapo alipofungwa. Unamhitaji mwenye nguvu kutoka kwenye shida yako. Hutatoka hapo mpaka umemruhusu mwenye nguvu aje kwako, naye si mwingine ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Biblia inasema kwamba alidhihirishwa azivunje kazi zote za Ibilisi. Aliwekwa hadharani. Yesu leo tumeweka hadharani kwamba uje kwa Yesu, wewe ambaye huna nguvu za kumshinda shetani. Yesu atakupa nguvu